Uongozi wa mkoa wa Geita umetekeleza agizo la Rais Dr. John Magufuli la kutaka kufufua bwawa la maji la Kasamwa lililopo wilayani Geita baada ya kutokarabatiwa kwa zaidi ya miaka 40 na hivyo kusababisha wakazi wa eneo hilo kutotumia maji ya bwawa hilo kutokana na kujaa tope. Rais Dr. Magufuli alitoa agizo hilo mwezi Julai mwaka huu akitoka kwenye ziara yake mkoani Geita kuelekea mkoani Mwanza ambapo alitoa shilingi milioni 20 ikiwa ni kianzio cha usafishaji wa bwawa hilo. Mwandishi wetu Nazareth Ndekia ana taarifa kamili.
Ni tukio la makabidhiano ya bwawa ambalo wakazi wa kijiji cha Kasamwa yenye kata ya Kasamwa Bumwang'oko na kata ya Kanyala wataweza kufaidika kulitumia bwawa hilo, na wananchi wa maeneo hayo wakazungumzia usafishaji wa bwawa hilo.
Pamoja na walivyotengeneza hivi, angalau wangejitahidi kidogo wakaongeza kwa kiasi fulani, angalau ikawa na kina kidogo, basi angalau maji yakifika yanatwama sehemu fulani yanatulia.
Mkurugenzi wa halmashauri ya mji Geita Modest Aliporinari akaelezea changamoto ambayo inaweza kuliharibu bwawa hilo, huku mhandisi wa halmashauri ya mji Geita Gaspar Shaw anaelezea ujazo wa upatikanaji wa maji baada ya kusafishwa bwawa hilo.
Shughuli za ufyatuaji matofali kama unaweza kuona upande wa pili pale, wananchi wanaendelea kufyatua matofali hapa. Shughuli za kilimo zinaendelea katika maeneo haya ambayo ni hatarishi kujaza matope tena kwenye bwawa letu. Vile vile halmashauri haikuwa na budget ya kusafisha lambo hili, na tumeomba waheshimiwa madiwani waweze kuweka budget kila mwaka at least ya milioni 100 kwa ajili ya usafi wa bwawa hili.
Kwa wananchi wanaweza kukua na kupata maji kwa mwaka mzima unaokuja. Kwa ujumla hapa tunaweza kupata makadirio yetu kabisa tumefanya, tunaweza kupata mita cubed 540,000. Yaani zaidi ya tani milioni, zaidi ya lita milioni 500 kama litajaa vizuri.
Na hapa mkuu wa mkoa wa Geita Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kyunga amewataka wakazi wa eneo hilo kulitunza bwawa hilo.
Si mnaona ng'ombe wamejazana kule sasa hivi, na bwawa ndio limetoka tu kuchimbuliwa, lakini tayari tunapeleka kule ng'ombe. Ng'ombe hawa wanatifua, wanakanyaga, wanabomoa. Kila mmoja wetu awajibike kufanya nini? Kutunza.
Usafishaji wa bwawa hilo ulianza tarehe 18 mwezi Agosti mwaka huu, ambapo tope zaidi ya tani 25 ilitolewa katika bwawa hilo na iligharimu zaidi ya shilingi milioni 76. Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.